Tunatambua mchango wenu mkubwa na nitumie nafasi hii kuwapongeza kila mmoja wenu kwa kazi ambazo mnaifanya ya kuhudumia wananchi wetu. Hongereni sana. Kwenye ziara zangu, mwenyekiti, kama ulivyosema, nimekuwa nikikutana na nyinyi, wanasema bilateral, one on one. Hatujawahi kupata forum ya pamoja kama hivi. Kwa hiyo kwa sababu nimepata fursa, nitazungumza machache yanayohusu namna tunavyowatarajia baada ya hapa, pamoja na mbinu na mikakati ambayo mnajadili kuhusu masuala ya lishe, lakini pia hata kwenye utoaji huduma ya afya kwa wananchi wetu. Pamoja na pongezi hizi, bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Nilikuwa mkoa wa Mara, RMO tulikuwa wote, upo hapo pale Nyamwaga kwenye hospitali ya wilaya kulikuwa kuna changamoto zilitajwa mbele yangu, nikamwagiza RMO kuzifanyia kazi, lakini changamoto ambazo nilizikuta kule Tarime na mkoa wa Mara zinafanana na changamoto kwenye mikoa yetu kwenye upande wa utoaji huduma kwa wananchi wetu. Kauli zisizoridhisha za baadhi ya wauguzi kwa wagonjwa wetu. Nikiwa pale Nyamwaga nilisikia changamoto hizo, nikamwagiza RMO azifanyie kazi. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba sasa hivi pale Nyamwaga, hospitali nyingine za wilaya, utoaji wa huduma unaenda vizuri, na wale baadhi ya wauguzi ambao walikuwa wanatumia lugha ambayo si sahihi kwa wagonjwa, si rafiki, basi ninaamini umezifanyia kazi, na nimeona nitumie nafasi kuambia marehemu wote, kaa tu ndugu yangu, kuambia marehemu wote, naomba sana kwenye hili swala. Najua wauguzi wengi wanafanya kazi nzuri, lakini kama wale wachache ambao wanataka kutanish image ya kada ya utumishi ya uuguzi, basi kupitia kwenu niwaelekeze muendelee kusimamia nidhamu ya watumishi wetu, nidhamu ya wauguzi wetu kwenye vituo vyetu vya tiba, kuanzia mkoa mpaka kwenye zahanati. Kwa hiyo jambo hilo kalisimamieni. Lakini vile vile zipo changamoto ambazo tunaendelea kushirikiana na Wizara ya Afya katika kuhakikisha huduma ya utoaji huduma ya afya kwa wananchi wetu tunaiboresha. Kumekuwepo kuna changamoto za madawa kutopatikana kwa kiasi cha kutosha. Ofisi ya Rais TAMISEMI zipo fedha nyingi mabilioni ambayo tulipeleka Wizara ya Afya kwa maana ya MSD, bado tunafuatilia fedha ambazo tumelipa tuweze kupata dawa ziweze kwenda kwenye vituo vya tiba. Kwa jambo hili tutalifuatilia ili kazi zenu za kusimamia vituo vya tiba kwenye mikoa yenu ziendane na dawa kupatikana kwenye vituo vyote vya tiba. Kwa jambo hili nimeona niliseme kwenu, ninajua tunakopita huko kwenye halmashauri, kwenye mikoa ni moja ya eneo ambalo tunahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo pamoja na jitihada na maelekezo niliyowapa, swala la dawa tunaendelea kulifanyia kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ili na lenyewe liweze kwenda vizuri. Kwa dawa zikipatikana, tukaendelea kuboresha utoaji wa huduma nzuri kwa wananchi, kwa kweli kwa upande wa serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tutakuwa tumefanya vizuri na wananchi wataendelea kuwa na imani na namna serikali inavyosimamia sekta ya afya. Lakini vile vile tunaendelea kufanya jitihada kubwa ya kuhakikisha vituo vya afya, zahanati zinazojengwa, zinazokarabatiwa, hospitali za wilaya zinakamilika. Lakini kwenye utaratibu wa kujenga hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati, pamoja na kwamba msimamizi mkuu ni mkurugenzi, MRMO na nyinyi mna role katika hili. Upo ujenzi ambao uko nyuma ya muda. Sasa kwenye eneo ambalo RMO na wewe una sehemu katika kuhakikisha tunakamilisha ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya, niwaelekeze, nendeni mkasimamie maeneo yenu, nendeni mkakwamue lile eneo ambalo linahusu wewe katika swala zima la kuhakikisha zahanati, Vituo vya afya na hospitali za wilaya zinakamilika. Wakati Dr. Mwita na timu yake wanawasilisha kwangu content maudhui mnayojadili leo asubuhi, maelekezo ambayo nimewapa na ndio maelekezo yangu kwenu. Mimi huwa sipendi tunakuwa sehemu ya mikataba ya kimataifa alafu sisi tunakuwa reactionary katika kutimiza the minimum, yani kucomply na mkataba. Hiyo peke yake haitoshi, lazima mikataba ile ilete tija kwenye sisi kama nchi na mahitaji yetu na wananchi wetu. Mkataba ule uwe ni tool au uwe ni zana ya kutusaidia katika kutatua changamoto zetu. Sasa nimeambiwa moja ya changamoto katika utekelezaji wa mkataba huu wa lishe ni baadhi ya wakurugenzi na maditi wahasibu kuichukulia hii kama ni kitu cha yani ambacho hakina umuhimu. Sasa ole wao. Maelekezo ya kutekeleza mkataba huu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni waelekezo wakurugenzi kwenye swala la mkataba huu ya lishe, yale maeneo ambao wanatakiwa kutoa ushirikiano wa kibajeti na ushirikiano wa aina yoyote ile katika kufanikisha utekelezaji wa mkataba huu, ninawaelekeza kuyazingatia. Sio swala la hisani, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na wajibu wetu ni kuhakikisha tunasimamia kikamilifu ili kupambana na masuala ya udumavu wa watoto ambao wako chini ya miaka 5.